Moja juu, sema tena rehema na neema, come on. Rehema bure, msamaha nalo, ndipo kwa mara ya mwisho sema tena rehema bure, msamaha, ndipo sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Oh, sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, oh, ni Yesu, ni Yesu. Sema sina jina lingine, sina jina lingine ila jina lako, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Sina jina lingine, sina jina lingine, oh, oh, ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Hebu tangaza dunia isikie, sina jina lingine, sina jina lingine ila jina lako Yesu, ila jina lako Yesu. Oh, jina, jina lenye nguvu, oh, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe nenda mbele za Mungu, jiachilie mbele ya uwepo wake, mruhusu afanye kitu kipya kwenye maisha yako. Ni wakati wa wewe sasa na Mungu wako. Usikae kimya, nenda mbele za Mungu, zungumza kitu fulani. Yeye anajua maisha yako, anajua yote unayopitia. Hebu jiachilie mbele ya uso wake, jiachilie mbele ya uwepo wake, mruhusu afanye kitu kipya. Yuko mahali hapa siku ya leo, hautabaki kama ulivyo. Fungua moyo wako ili yeye apate kuingia katika utukufu wake. Mambo yote hufanyika kuwa mapya. Siku ya leo anafanya kila kitu kuwa kipya. Wewe jiachilie mbele zake, mwabudu Bwana kwa roho na kweli, katika roho na kweli. Release yourself, jiruhusu Mungu akutumie mwenyewe. Haleluya! Fungua moyo wako, mwambie Bwana, najimimina mbele zako, sina Mungu mwingine, sina jina jingine linipasalo kuokolewa kwalo, ila ni jina lako Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza, jina lako linaponya, jina lako linafungua.
La Yesu. Haleluya, mtakatifu, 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 mtakatifu. Ni wewe tu mfalme wa falme, ni wewe tu mfalme wa falme, ni wewe tu mfalme wa falme, ni wewe tu mfalme wa falme. Twakuabudu, twakuabudu. Haleluya, haleluya. Oh, hey, we worship you, Yesu. Oh, Bwana tenda muujiza, tenda muujiza, usiache mwaka upite bila kutenda muujiza. Usiache mwaka upite bila kutenda muujiza. Kama unayo shauku, imba pamoja, sema tenda, tenda muujiza. Oh, tenda, tenda muujiza. Usiache, mwaka huu bila kutenda. Inua tena mikono juu, mwambie Bwana, tenda, tenda, tenda muujiza. Baba tenda siku ya leo, usiache, mwaka upite bila kutenda. Oh, usiache, mwaka bila kutenda. Inua mikono juu, sema tena, tenda, tenda, tenda. Paza sauti. Oh, Baba tenda, tenda muujiza. Oh, usiache mwaka bila kutenda. Oh, usiache mwaka bila kutenda. Sema tena, usiache, mwaka huu bila kutenda. Sema tena, usiache mwaka huu bila kutenda. Oh, usiache, oh, mwaka huu bila kutenda. Jesus. Inua mikono juu kabisa. Yes. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Oh Yesu,
Jesus. Rudia tena, sema oh Lord Jesus.
Oh Lord Jesus.
Good morning.
Good morning.
Oh Lord Jesus, give me a grace to know you, to love you, to follow you up to heaven.
Oh Lord Jesus. Give me to know you, to love you, to follow you up to heaven.
Sema Bwana Yesu, good morning.
Ee Bwana Yesu, Good morning.
Naomba unipe neema ya kukujua wewe zaidi, ya kukufuata wewe zaidi, ya kuishi mapenzi yako mpaka hatima ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Naomba unipe neema ya kukujua wewe zaidi, ya kukufuata wewe zaidi, ya kuishi mapenzi yako mpaka hatima ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote mbele za uso wako.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote mbele ya uso wako.
Wewe ndiyo baba yangu, sina baba mwingine.
Wewe ndiyo baba yangu, sina baba mwingine.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ninaomba unisamehe, naomba unitakase kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Sema asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi siku zote za maisha yetu na siku zote za semina hii tumekuona wewe.
Asante Yesu kwa sababu uko pamoja nasi zote za maisha yetu, zote za semina hii tumekuona wewe.
Asante kwa ajili ya leo, maana tutakuona kwa upya kwa jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya leo, maana tutakuona kwa upya kwa jina la Yesu.
Na
Roho yoyote, ama mwili wowote uliohudhuria kwenye semina hii kinyume na mapenzi yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, naikamata ulimwengu wa roho, funga, nyamaze kimya.
roho yoyote ama mwili wowote uliohudhuria kwenye semina hii kinyume na mapenzi yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ikamata ulimwengu wa roho, na ifunga inyamaze kimya. Wajumbe wote wa kishetani, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninawapisha, nyamaza kimya.
Wajumbe wote wa kishetani, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, pisha, nyamaza kimya, achieni ibada hii iwe na mapenzi yako kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Achieni ibada hii iwe na mapenzi ya Mungu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, good morning.
Jirani,
Jirani, good morning. Mwambie karibu tena leo.
tena leo kipo kitu ambacho Bwana amekuandalia.
Kipo kitu ambacho Bwana amekuandalia. Andaa moyo wako na upokee kwa jina la Yesu.
Andaa moyo wako na upokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nitumie nafasi hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Anthony katika hii siku ya tatu. Siku ya tatu ni namba ya ukamilifu.
Amen.
Siku ya tatu ni namba Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Ya ukamilifu.
Kwa hiyo jiandae kupokea muujiza wako mkamilifu. Jiandae, yale tuliyopokea juzi na jana, leo ni utimilifu kwa jina la Yesu. Unajua Biblia ama Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Kama ni msomaji wa Biblia, kuna watu fulani ambao walitakiwa kufika sehemu. Andiko hili sijui kama utalikumbuka. Mwingine akafika saa 2, mwingine saa 12, mwingine saa ngapi. Lakini wote walilipwa ujira sawa sawa. Wewe ambaye haukuja siku ya kwanza na siku ya pili usihofu. Leo Bwana atakulipa sawa sawa na sisi aliyotupa neema ya kuja siku zote tatu. Kwa hiyo na wewe utapokea katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Karibu. Pigie Bwana Yesu makofi.
Endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe mbele ninaendelea, ninazidi Wewe wastahili, wastahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka.
Shama. Mungu uko hapa Mahanaim, Baba, Baba. Shama.
Yes, Father.
Wasama.
Thank you, Lord.
Shama.
Yes, Father.
Elohim Adonai Shama Shama Shama. Inua sauti yako mwabudu Bwana kabisa. Shama. We call you Shama. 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 Elohim Adonai Shama. Haya ni majina ya Mungu. Elohim Adonai Shama. Mungu uliyepo katika madhabahu ya Mahanaim. Oh, Shama. Mungu uko hapa. Jina lako ni Shama. Shama. We call you Shama. Shama. Elohim Adonai Shama. We call you Shama. Elohim Adonai Shama. Oh. Enjoy your presence of God. Shama.
Jesus, we glorify your name, bless your name, O Lord, because you are always with us.
You are here, Father, with us. We glorify your holy name.
Lord, we thank you for your
Uwepo wako tunauona Baba, upo katikati yetu.
Lord, we thank you for this time. Lord, we thank you for your presence.
Uko hapa Yesu, na ijulikane ya kwamba uko hapa.
Jesus, Jesus,
Ijulikane leo Yesu ya kwamba uko hapa na milele yote utakuwa hapa.
let your kingdom come, O Lord. Let your kingdom come, God.
Ijulikane leo na ijulikane leo.
Glorify in heaven.
Kuzimu na wajue leo, miungu na ijue leo, mapepo na yajue leo, majini na yajue leo ya kwamba Bwana wewe uko hapa, umeamua kuwa hapa, kutenda matendo yako hapa, na ijulikane Bwana.
Oh, hallelujah.
Tunakuabudu, tunakupa sifa na shukrani, utukufu na heshima ni vyako Yesu.
In heaven.
Tunakupa wewe peke yako, wala hapana mwingine astahili.
Let your name be glorified in heaven.
Ni wewe Yesu peke yako, ni wewe Bwana Yesu peke yako, hapana mwingine astahili haya.
Jesus of Nazareth, you are the only one who is to save this place. You are the only one to save this place.
Tunaomba kwa kadri ya utukufu wako na ulivyopanga, utuhudumie vile vile Bwana ulivyokusudia toka patakatifu patakatifu pako. Tuko kupokea watoto wako, tunakuadhimisha Bwana Yesu, tunakuhimidi Bwana Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakupenda Yesu, tunakuheshimu Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu.
Let your will be done.
Tuko hapa kwa sababu wewe uko hapa Bwana.
Let your will be done.
Tuko hapa kwa sababu wewe Yesu uko hapa, umechagua kuwa hapa, ndio maana watoto wako tuko hapa.
To worship you, to receive from you.
Na mvua yako ya baraka itiririke juu ya Wamahanaim Bwana.
We seek your presence, O Lord.
Mvua yako ya baraka na imiminike juu ya Mahanaimu Bwana, maana uko hapa. Mvua ya utisho wako, mvua ya baraka zako, mvua ya neema yako, mvua ya agano lako,
Lord, let today, O Lord,
Uko hapa Bwana Yesu, tunakuadhimisha Bwana.
Open your Jesus. Rain over us, O God.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini na kushukuru.
In the mighty name of Jesus. Lord, we glorify your name, Father, we pray.
Amen.
In Jesus' name. Amen.
Tunaweza kuketi katika uwepo wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ya washindi, ya wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Yes. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake, wema na rehema zake na fadhili zake zisizo na kikomo kwa kila mmoja. Haleluya. Ametupenda sana Mungu, ametupendelea mno sana Bwana Yesu. Ndio maana leo tuko uweponi mwake, tuko mbele zake. Tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu, tumshangilie Bwana Yesu. Ya mfalme hayo ama ya Anthony? Tumpe mfalme makofi yake. Haleluya. Basi siku ya tatu ya maombi ya shukrani. Haleluya. Naye katikati ya shukrani ametueleza anayotaka kuyafanya na sisi tuyafanye kwa kumuomba. Nasi tumefanya hivyo, si ndio? Leo na tumshukuru yeye aliye mtakatifu wa watakatifu, maana anapenda kushukuriwa, kwa sababu hawezi kujishukuru mwenyewe kwa yale aliyoyafanya. Ndio maana ametuumba, yale tunayoyaona ya utukufu wake tumrejeshe utukufu yeye. Haleluya. Mungu anapenda sana moyo wa shukrani. Haleluya. Yaani kama kuna maombi Mkristo unatakiwa iwe ni full package yako ni ya shukrani. Kwa sababu kabla hatujaomba anajua tunahitaji nini. Kwenye Isaya 65 mstari wa 24 anasema, na hata kabla hawajaomba nitasikia. Kabla hawajanena nitasikia. Kabla hawajaomba nitajibu. Kwa hiyo kabla hatujaomba Mungu wetu anajua tunayoyahitaji. Anajua tunayoyahitaji. Haleluya. Tukienda mbele zake tukiwa tumejua ni wanafunzi wake, ni watoto wake, tunashukuru. Alafu tukiomba tumepewa, maana tuna uhakika hawezi kutunyima. Haleluya. Tuna uhakika hawezi kutunyima yaliyo mapenzi yake. Jana niliomba, leo tujiandae kwa sadaka ya shukrani, kwa sababu ni siku ya tatu ya kuhitimisha maombi ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Naomba niliambie kanisa, naomba niwaambie wana maana. Hakuna sadaka inayogusa moyo wa Mungu zaidi ya shukrani. Zaidi ya sadaka ya nini? Ya shukrani. Kwa sababu gani? Fungu la 10 unajua kabisa ni kiasi gani unatakiwa kumpa Mungu. Kinaweza kikawa kikubwa na kisikuume, kwa sababu unajua ni haki ya baba yako. Haleluya. Lakini sadaka ya shukrani, kwa nini inaitwa ya shukrani na kwa nini inampendeza Mungu? Kwa sababu unapeleka moyo wako kwake. Haleluya. Na hakuna kitu Mungu anakipenda kwa huyu aliyemuumba aurudishe ule moyo wake kwake. Mwambie Bwana, maisha haya mimi siwezi neno lolote bila wewe. Siwezi jambo lolote bila wewe. Ndio maana maombi ya shukrani, sadaka ya shukrani inaugusa moyo wa Mungu kuliko sadaka nyingine yoyote. Haleluya. Nitaeleweka tu. Si kwamba fungu la 10 halifai. Ile ni sheria Mungu ameweka kwa ajili ya kulinda mahusiano yako wewe na yeye. Ndio maana anataka sehemu ya kwanza ya kila kilicho cha kwako, sehemu ya 10 ya kila kilicho cha kwako. Yaani kwenye kilicho cha kwako kilichokamilika 100, anataka cha 10 ni cha kwake, kwa ajili ya kulinda mahusiano, kwa ajili ya yeye kukuongoza vema. Lakini sadaka ya shukrani inafungua malango ya mbinguni Inamfanya Mungu asitulie mbinguni pale unapoenda na sadaka ya shukrani, ama pale unapomkumbusha Mungu kwa shukrani ambazo umetoa kwake. Na saa nyingine unaweza hata usimkumbushe, yeye akakukumbusha kwamba sadaka zako hapa hazijanyamaza. Haleluya. Na shetani hii ndio anatuwekea uzito kweli kweli, tunaifanya haina nguvu. Hata maombi ya shukrani, tukisema tunaomba maombi ya shukrani hapa, dakika 2 yamekatika. Dakika 2 yamekatika. Hatuyapi umuhimu maombi ya kushukuru, kumbe ndiyo ambayo Mungu anayataka sana. Kwa sababu gani? Anapotenda anataka tuone ili tumshukuru. Ni mangapi Mungu ametutendea hata tusiyostahili? Ni mangapi? Ni mangapi Mungu ametutendea tusiyostahili? Ukijiangalia, ukijitazama, unasema kweli sistahili haya, lakini Mungu kwa upendo wake amenistahilisha. Haleluya. Kwa hiyo sadaka ya shukrani inaugusa moyo wa Mungu sana sana sana. Na ndio hii kipengele kinapofika cha sadaka ya shukrani, natamani kila mtu ajiandae kwa hii zaidi. Kwa sababu gani? Moyo wako unaenda kukutana na Mungu moja kwa moja. Unaweza ukasema kivipi? Sadaka ya yule mama mjane, wale matajiri walikuwa wanatoa vilivyowazidi wakimshukuru nani? Mungu. Yule mama alimshukuru Mungu kwa kile kilicho cha mwisho cha kwake. Na kapu zima Yesu aliangalia sadaka ya nani? Kwa sababu alikuwepo pale pale anatazama, hakuwa mbali, si alikuwepo pale anaangalia matajiri wanatoa, wanatoa. Kwa nini ya yule mjane aliwaambia wanafunzi wake, mnaona huyu mama aliyotoa hii sadaka ndiyo ya thamani na imegusa moyo wangu kuliko hata hao waliotoa ambavyo vimezidi. Haleluya. Na sadaka ya shukrani si lazima tu uwe na hela umshukuru Mungu. Haleluya. Si lazima uwe na hela umshukuru nani? Mungu. Ndio athamini sadaka yako ya shukrani. Hapana, kuna vitu vingi waweza ukafanya ukitoa kuwa sadaka ya shukrani mbele za Mungu, na Mungu wako hawezi kukusahau. Niulize, ni sadaka gani ya mtu aliyetoa hivyo na Mungu akaikumbuka? Kwenye Matendo ya Mitume 10 sura ya kwanza mpaka ya 4, ila ukisoma mpaka wa 22 utaelewa vyema. Mstari wa kwanza hadi wa 4, Matendo ya Mitume 10. Kornelio alikuwa akitoa sadaka. Alikuwa akitoa nini? Sadaka. Hizo sadaka sio fungu la 10, sio za amani, sio za kuteketeza, wala sio malimbuko. Alikuwa akitoa sadaka ya shukrani.
Yes.
Alikuwa akitoa sadaka ya shukrani. Naomba nisomee.
Matendo ya Mitume sura ya 10 tunasoma kuanzia pale mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima.
Haleluya.
Na alipokwisha
Haleluya. Tosha.
yes.
Unaweza ukaendelea kusoma mpaka mwisho, ila kwa sababu ya muda tu hiyo mistari inatosha. Nataka tuangalie tu hili neno. Sala zako na sadaka zako zimefika mbinguni na zimekumbukwa mbinguni. Kitu kinachokumbukwa ina maana kilikuwepo, kipo, Sio kwamba ni kitu kilikuwa hakipo, kipo. Kwa hiyo sadaka ya shukrani unapoitoa kwa moyo, moyo wako unaubeba mzima mzima na kuupeleka kwa Mungu, na haukifika pale haunyamazi, unamkumbusha Mungu. Kornelio alikuwa kwenye changamoto ya kutaka kuelewa nini anapaswa kufanya. Mungu anamtokea na kumtumia malaika, anamwambia si kwamba maombi yako na sadaka zako hayanifikii, yamenifikia na ninayakumbuka. Haleluya. Kitu Mungu anachokikumbuka ina maana kiko pale. Kwa hiyo mioyo yetu inapokuwa na desturi ya kuenda mbele za Mungu na shukrani, Mungu hawezi kuisahau. Hawezi kuisahau. Wewe unaweza ukasahau, lakini Mungu wako wa mbinguni hawezi kusahau, na inasababisha Mungu wako akutendee makuu sana. Haleluya. Haleluya. Labda na sadaka nyingine unaweza kusema inaugusa moyo wa Mungu sana, ni sadaka ya malimbuko. Ezekieli 44 mstari wa 30. Hii ni zile baraka Mungu anazokupa ili zikae, ili Mungu akalishe, adumishe hizo baraka. Anataka malimbuko. Na haya malimbuko anasema ni ya kuhani. Kile kitu cha kwanza cha malimbuko yako.
Ezekieli 44.
30.
Ezekieli 44 mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo na kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Haleluya. Ili kukalisha nini?
Baraka.
Baraka. Sadaka ya shukrani ni inaupeleka moyo wako kwa nani? Kwa Mungu, na kumfanya Mungu asisahau maombi yako na moyo wako. Na tena hii sadaka ya shukrani inaweza ikakuchukua wewe na watu wako na wakatendewa mema na Mungu wako. Haleluya. Kwa hiyo maana hii ni mara ya kwanza kufanya maombi ya shukrani. Si mnatoa sadaka? Ndizo Mungu amezikumbuka. Ndizo Mungu amefanya nini? Amezikumbuka. Sadaka zile za shukrani zimeukumbusha moyo wa Mungu kwamba nina agano na watu hawa na siwezi kuwaacha. Ninashuka, ninaenda kutengeneza na kukaa katikati yao na kufanya yaliyo makuu ya utukufu wangu katikati yao, maana hakuna cha kumuondoa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya shukrani haya tuliyokuwa nayo, tuwe na uhakika yameugusa na kuukumbusha moyo wa Mungu nini alichonacho juu ya Mahanaim na watu wa Mahanaim. Maana yeye ndiye anaujua msingi wa kupaweka mahali hapa, sio mwanadamu. Yeye anaujua msingi, kusudi la kupaweka mahali hapa, na ndiyo kusudi hilo limemfanya asikae mbinguni aje kutuambia kwamba ninawakumbuka wana Mahanaim na ninawapenda. Haleluya. Sadaka ya shukrani inaweza kuugusa moyo wa Mungu vile isivyoweza kutamkwa. Unaweza kusema Mungu anachagua watu, lakini Mungu hachagui watu wala hapendelei watu. Rahabu aliyekuwa akiitwa kahaba anastahili kuwa mbinguni? Anastahili kuwepo mbinguni? Lakini yuko wapi sasa hivi? Rahabu aliyekuwa nani? Kahaba. Yuko wapi? Na kwenye Waebrania 11 utamuona ameandikwa pale, kwa imani alipata ile haki ya yeye na nyumba yake kukombolewa. Haleluya. Na ukisoma kwenye Yoshua 2 alifanya nini? Alifanya jambo kwa Mungu. Alitoa sadaka kwa Mungu. Ndio maana nasema sadaka ya shukrani si lazima utoe hela. Unaweza ukafanya jambo na likaugusa moyo wa Mungu, wewe umwambie tu Mungu, hii ni shukrani yangu kwa ajili yako. Na Mungu ukimwambia ni agano hili, hasahau. Aliwaapiza wale wapelelezi waliotumwa na Yoshua kuingia kwa ajili ya kukagua mji wa Yeriko. Aliwatunza kwa sababu alitakiwa kuuawa. Aliwaficha darini. Lakini kabla ya kuwaficha aliwaambia, mniapie kwa Mungu wenu, maana najua nyinyi ni akina nani.
Najua Mungu wenu anafanya mambo ya kutisha sana, na mimi namtaka huyo Mungu wenu. Niapie mimi na watu wa nyumba yangu ya kwamba hatutoangamia. Haleluya. Ile sadaka ilifika mbinguni moja kwa moja. Ilifika mbinguni moja kwa moja na kuugusa moyo wa nani? Wa Mungu. Hiyo ni sura ya pili, Yoshua sura ya pili. Ukisoma sura ya kwanza mpaka mwisho utaelewa vizuri. Niapie, na aliapiwa kweli. Kwenye sura ya 6 Yoshua anafika pale, anamkumbuka nani? Rahabu. Wakati wa Yeriko kuanguka, Yoshua anamkumbuka nani? Anamkumbuka Rahabu. Yoshua 6:22. Ile ya kwanza ni 2, utaona walipofika wapelelezi na alipoamua kuwahifadhi. Alafu 6 Yoshua anafika pale, anasema Rahabu wa mji huu yuko wapi? Atendewe hivi, ni haki yake. Naomba usome.
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 22. Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia.
Kama mlivyomwapia.
Mwapia
Haleluya. Wale waliomwapia walikuwa ni watumishi wa nani? Wa Mungu, si ndio? Huyu Rahabu alifanya hisani kwa watumishi wa nani?
wa Mungu.
Na amekumbukwa na Mungu kwa sababu ya kuwafanyia hisani watumishi wake. Ile ni sadaka ya shukrani. Haleluya. Ile ni sadaka ya nini? Ya shukrani. Na ombi alilolipeleka, alilipeleka kwa sababu ya kushukuru tu, maana alijua hastahili. Haleluya. Tunafanya nini? Lolote lile unalofanya kwenye nyumba ya Mungu kwa watumishi wake na kwa awaye yoyote, hii ni shukrani yako kwa Mungu na hainyamazi. Sadaka Mungu anazozijibu kwa haraka ni za shukrani. Fungu la 10, sisemi msitoe, tena mzitoe kwa uaminifu sana. Haleluya. Mtoe kwa uaminifu kwa sababu ile ni amri Mungu ameweka, ni sheria yake ameweka, na watoto wake na wanafunzi wake. Lakini shukrani si hiari. Shukrani ni hiari, si ndivyo? Ndio maana unaweza ukamtendea hata mtu mema na asikulipe sawa sawa na ulivyomtendea, si ndivyo? Sababu shukrani ni nini? Ni hiari. Shukrani ni kuweza kutenda zaidi ya vile ambavyo mwanadamu hawezi kutenda. Ni kutenda zaidi ya vile ambavyo wewe mwenyewe, sijui nasemaje ieleweke vizuri. Lakini shukrani inakupeleka mahali pa juu sana kwenye ufalme wa Mungu. Mungu anapouona moyo wako umeenda kwa shukrani. Haleluya. Unaweza ukawa watu wamechoka, maombi mengi huwezi kuomba na unaona ni vita. Mungu anakuambia shukuru, kwa sababu vita ni vya kwake. Na kweli anavimaliza na wala hutumii nguvu. Haleluya. Kwa hiyo maombi haya ya shukrani kwa kipindi hiki cha huu mwisho wa mwaka na kipindi hiki cha majira mapya na msimu mpya ni ya muhimu sana, kwa sababu yanafungua milango hata ya Mungu kuongoza. Kile tulichokuwa hatujui anatujulisha. Kuhani mkuu nani? Mungu anajulisha. Haleluya. Haleluya. Kuna baadhi hata ya familia zikiondokewa na watu waliokuwa muhimu, nguzo, maombi ya shukrani yanawapa mwongozo. Mungu anayatumia maombi ya shukrani kuwasaidia watu hao kwamba sasa huyu ameondoka, huyu anachukua nafasi yake. Physically, spiritually. Ni baada ya maombi ya nini? Ya shukrani. Pasipokuwa na maombi ya shukrani unaweza kujikuta mna struggle kweli kweli na pengo la mtu yule ama nafasi aliyokuwa anayafanya, hakuna ambaye anaweza kukaa tena kwenye ile nafasi. Lakini maombi ya shukrani yanamfanya Mungu, sasa huyu hapa ninaenda naye. Huyu hapa atasimama kwa ajili ya familia. Huyu hapa atasimama kwa ajili ya kampuni. Huyu hapa atasimama kwa ajili ya taasisi. Ni maombi ya shukrani. Kwa sababu gani? Maombi ya shukrani yana tabia ya kukuchukua ulivyo moyo wako na kuupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nasemea sadaka ya shukrani hapa, lakini fungu la 10 jamani, msiache kutoa tena, mtoe kwa uaminifu. Lakini madhabahu hii isikaukiwe sadaka ya shukrani, maombi ya shukrani. Tutamuona Mungu kwa viwango vya ajabu sana, kwa sababu yeye anapenda wanaomshukuru. Yote anayofanya kwetu ni ili sisi tu Shukuru. Sasa kama huyu Rahabu, sitaki kumuita kahaba kwa sababu ni mheshimiwa mbinguni. Haleluya. Mungu hatutazami kwa jinsi tulivyo. Ile mioyo yetu inasema nini kwake ndicho kinachomata. Mioyo yetu inapeleka nini kwake? Kwamba ni yeye tu. Bwana, moyo wangu mimi nimeuleta kwako. Niko duniani lakini moyo wangu uoperetiwe na wewe. Kila kitu cha moyo wangu kitoke kwako. Shetani atakunasa wapi? Shetani atakukamata wapi? Ikiwa moyo wako uko kwa Mungu na unaongozwa na Mungu na unalindwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini leo wazi wazi kanisa, si ndio maombi ya shukrani watu wanakuwepo? Pengine labda semina hii tungeweza kusema semina ya miujiza na ishara za maajabu, pengine lingeweza kujaa, si ndivyo? Lakini kwa nini shukrani inakuwa watu wachache? Na ndivyo hata maombi ya shukrani mbinguni ni machache. Lakini sisi tuijue hii siri, alafu tuiweke kwenye matendo, tuone atakavyokuwa maisha yetu, tuone itakavyokuwa madhabahu ya Mahanaim. Rahabu aliipata haki yake. Haleluya. Twende nikisummarize kidogo kwa hizi siku mbili tulipopitia. Tulifanya toba ya matengenezo siku ya kwanza. Siku ya pili tukaomba ufalme wake Mungu uje, si ndivyo? Ushughulike na falme zote za miungu, sawa sana ile Yeremia 10 ilivyosema. Tuiambie miungu isiyoumba mbingu na nchi ya kwamba inaangamia, si ndivyo? Na unafikiri haijaangamia? Mungu akufungulie tu macho yako ya rohoni uweze kuona jinsi miungu ilivyofanya nini? Angamia, na inavyoendelea kufanya nini? Kuangamia. Sasa Mungu amekuja kutengeneza mazingira ya kiti chake cha enzi na kuvika madhabahu yake, kanisa lake, vazi la utakatifu, vazi la utukufu wake, vazi la utiisho wake, vazi la uwepo wake, na kutengeneza mazingira ya kiroho. Haleluya. Mazingira ya kiroho yakiharibika, tuta struggle. Si ndivyo? Tuta struggle individually na hata kanisa tuta struggle. Kwa sababu hata sasa hivi mazingira ya samaki baharini yakiharibika, maji yakauke, samaki anaishi? Au mtoe tu nje, mtoe kwenye maji umweke nje, anaweza kusurvive? Anakufa. Si ndivyo? Si ndivyo? Wewe unayeongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akate connection tu hapo, unaishi? Ukikosa chakula unaweza ukasurvive, lakini Roho Mtakatifu akae kimya ndani yako, unaishi? Ama wewe mtu ukose oksijeni sasa hivi hapa. Kwa hiyo haya mazingira Mungu ndio ambayo amefanya nini? Ameyatengeneza ili tuwe salama. Oksijeni ya rohoni tuipate nzuri. Vazi la utakatifu la kukutambulisha wewe kuwa mwanafunzi wake, kila unapoenda ndivyo utakavyoonekana. Sifa ya madhabahu yake kwamba kuwa maana tangu mwanzo misingi ya ulimwengu kuwako na hata sasa anatenda tena kwa viwango vya juu sana. Haleluya. Haleluya. Yule mama Mshunami, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 22. Lakini naomba nielezee tu kidogo kwa sababu ya muda. Utaisoma tu kwa muda. Huyu mama Mshunami alikuwa ni mwenye cheo, si ndivyo? Alikuwa akimuona Elisha akikatiza kwake, akikatiza kwake na kurudi, akikatiza kwake na kufanya nini? Na akamwambia mkewe, hakika huyu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Unaonaje tukamwekea chumba pale ukutani, tukamwekea na kitanda pamoja na meza, ili akiwa anapita, akiwa amechoka, akae hapa afanye nini? Apumzike. Kabla hajafanya hivyo, hao walikuwa wanapita, akawa anawakaribisha kwa chakula, si ndivyo? Alipowaambia chumba hiki mtakuwa mkipumzika, Elisha alisema nini? Atendewe nini mtu huyu? Tena Gehazi yule mtumishi ndiye aliyesema, atendewe nini mtu huyu? Majira kama haya mwakani utapakata mtoto wako wa kiume, kwa sababu alikuwa hana mtoto. Haleluya. Yule mama akasema, ya nini bwana mtumishi wa Mungu kumwambia mjoli wako uongo?
Kwa sababu alijua vitu havifanyi nini? Mke wake ni mwanamke mzee, mume ni mzee. Jambo hili alifanya nini? Haliwezekani. Lakini kwa sababu alichokifanya ilikuwa ni shukrani yake mbele za Mungu, haikunyamaza. Na Mungu aliposikia neno la mtumishi wake hakuliacha likaenda. Hata kama Mungu alikuwa hana mpango wa kufanya wakati ule kumpa mtoto, alimpa. Haleluya. Ni sadaka ya nini? Shukrani. Ni sadaka ya shukrani. Alifanya kwa mtumishi wake Mungu, na Mungu toka mbinguni akaiona, alimpa mtoto. Na huyo mtoto alipopewa alikaa, baada ya muda akafariki, si ndio? Huyu mama alipoona mtoto wake amefariki akasema nipeleke kwa yule mtumishi. Alipofika analia, anasema kwa nini nilikuambia umwambie mtumishi wako uongo? Kwa nini nimepewa mtoto alafu amekufa ngale mimi namhitaji? Akamwambia mtoto wako hajafa. Akamtuma Gehazi, chukua fimbo yangu nenda kamwekee mtoto. Usimsalimu mtu yoyote njiani. Haya ni maelekezo. Usimsalimu mtu yoyote njiani. Amefika amemwekea mtoto hajaamka. Akaja mwenyewe Elisha. Akajinyoosha. Akalala sawa sawa na mtoto alivyolala. Mtoto akaamka kwa kupiga chafya mara saba. Akamkabidhi mtoto wake. Hii unasema nini kama sio sadaka ya shukrani? Kuna miujiza Mungu anatutendea kwa sababu ya yale tunayoyatenda kwake kwa shukrani. Mungu anaweza asikudai fungu la 10 hata kama una uwezo wa kutoa, lakini shukrani, akikuona moyo wako umekosa, ina maana moyo wako umekosa nafasi kwake. Haleluya. Fungu la 10, si tuko watu hatutoi kwa uaminifu, si tupo kanisa, hawapo eh? Fungu la 10 linalotakiwa kutolewa halitolewi, si ndivyo? Mungu ana ugomvi na wewe? Ameacha kukubariki? Anakubariki, si ndio? Na kukuzidisha sana, si ndio? Lakini kuna mambo makubwa ambayo Mungu atayafanya kwetu na atalazimika kuyafanya kwa sababu ya sadaka ya shukrani, kwa sababu ya moyo wa shukrani. Haleluya, haleluya. Umepeleka sehemu kwa wajane vitu, hii ni shukrani. Fungu la 10 alipelekwa kwa wajane wala kwa yatima, kwa sababu fungu la 10 Mungu amesema upeleke ghalani mwake, upeleke nyumbani mwake. Haleluya. Umjaribu ili uone kama hatakufungulia madirisha ya mbinguni. Unapopeleka madhabahuni pake, anakufungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni na kukubariki. Lakini shukrani ni unapogusa mjane, unapogusa yatima, unapogusa maskini wahitaji, na awaye yeyote yule mwenye uhitaji mbele za ufalme wa Mungu, unapotoa, umetoa sadaka ya shukrani na umeugusa moyo wa Mungu. Kwa sababu Kornelio alikuwa akiwapa watu masikini, wajane, yatima, wazee. Sadaka zake zilikumbukwa wapi? Mbinguni. Na maombi yake yalifika wapi? Mbinguni. Unaweza ukaomba na kulalamika, Mungu mimi ninaomba maombi yangu ya shukrani. Mungu anaweza hata kama alikuwa anaomba mtu mbinguni akaacha, anakusikiliza. Unasemaje? Kwa sababu gani? Yako pale. Haleluya. Yako patakatifu patakatifu pake, haya nyamazi. Kwa hiyo sadaka ya shukrani si lazima uwe na mali na hela utoe, hata muda wako kwa kazi yake, hata muda wako kwa yatima, kwa wajane. Huna kitu, nenda kakae nao wasaidie tu. Haleluya, haleluya. Sadaka ya shukrani ama maombi ya shukrani yanafungua moyo wa Mungu na kuwa wazi na kujua mapenzi yake. Hata kama alikuwa na siri ameificha, atakwambia. Haleluya. Kweli kwa mwanzo kwa Ibrahimu ilikuwaje? Mungu alikuwa anaenda zake Sodoma na Gomora kuiteketeza, si ndio? Mwanzo 18. Alipofika kwa Ibrahimu, Ibrahimu alipoona ugeni aliandaa chakula. Kile chakula sio rushwa, ni shukrani yake kwamba Mungu umenitembelea, Mungu umenikumbuka, umekuja kwangu, pamoja na kwamba una desturi mimi nina mahusiano na mazuri na wewe, lakini hivi ulivyokuja ni kwa aina ya tofauti. Mama, hemu andaa ndama mbichi huko, ndama mzuri huko aliyenona, andaa ngano, tengeneza mikate mizuri. Kikaandaliwa chakula, maana tunaambiwa malaika wawili na Bwana Katikati yao. Kwa hiyo Mungu alikuwa katikati yao. Alienda physically kabisa. Na akala kile chakula physically kabisa. Baada ya kushiba, waliuliza, mke wako yuko wapi? Mungu anakumbuka agano aliloagana na nani? Na Ibrahim, kwamba nitakupa uzao. Mke wako yuko wapi? Yuko jikoni. Majira kama haya mwakani atapata mtoto wa kiume. Sara akasikia akacheka. Lawezekanaje jambo hili? Mimi ni mtu mzima, nawezaje kumpatia Ibrahimu mwana majira kama haya mwakani? Wanamaliza, wanatoka pale, Mungu anamwambia Ibrahim, ninaenda Sodoma na Gomora kuteketeza huko. Una lipi la kuniambia? Haleluya. Ni sadaka ya nini? Chakula kile kilikuwa ni sadaka ya nini? Ya shukrani. Mungu anampa siri Ibrahim ambayo alikuwa stahili kuijua. Naenda kuteketeza huko. Okay, Mungu wangu naenda kuteketeza. Wakipatikana watu 50 wenye haki utateketeza? Sitateketeza. Hawakuwepo. Ilienda mpaka wakabaki watu wangapi? Watano. Si ndivyo? Na Lutu na watoto wake ndio wakafanya nini? Na mke wake ndio wakaokoka. Lakini mke wake hakusurvive kwa sababu aligeuka wapi? Nyuma. Alikiuka maelekezo. Haleluya. Ni sadaka ya nini? Ya shukrani. Sadaka ya shukrani ndiyo inayoupima moyo, kwa sababu haina kiwango, haina kipimo, haina amri. Ni wewe vile unavyosikia moyoni. Ni wewe vile unavyosikia wapi? Moyoni. Hili natakiwa nitende kwa Mungu wangu. Haleluya. Haleluya. Shukrani. Moyo uliojaa shukrani ni moyo wenye furaha. Ni moyo wenye furaha siku zote. Na shetani hataki sisi tufurahi. Na mimi namcheka na kumzomea kwa sababu hakuna cha kunizuia kufurahi. Na hakuna cha kuizuia Mahanaim kufurahi. Kwa sababu gani? Mungu amesema kwenye Wafilipi 4 ile mstari wa 6, furahini siku zote. Tena anasema furahini, haja zenu zote zijulikane na Mungu na kumshukuru. Haleluya. Haleluya. Tufurahi ili maombi yetu yafike mbinguni. Wakati unaomba, moyo wako hakikisha lazima uwe upo katika furaha. Haleluya. Lazima uwe upo katika furaha. Na shetani anachotaka kutupokonya ni furaha. Ni nini? Ni furaha. Ndio maana kwenye Wathesalonike wa kwanza ile 5 mstari wa 16 hadi wa 18 inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kila wakati, maana hayo ndiyo mapenzi yake Yesu Kristo. Haleluya. Mapenzi ya Yesu kwetu ni tufurahi. Na ili tuweze kumshukuru vizuri lazima tuwe katika furaha. Haleluya. Tunapoambiwa tushukuru kwa kila jambo, umefiwa na mpendwa wako, alafu mtumishi anakuja anakuambia shukuru Mungu. Unamuelewa? Haleluya. Unaweza kumuelewa? Ni ngumu. Ama Mungu mwenyewe anaweza kukusemesha, okay, katika situation hii unayopita nishukuru. Ndiko faraja yangu iliko. Ndiko amani yangu iliko. Kwa hiyo katika yote maana iliyopita Mungu anataka tumshukuru. Kwa sababu gani? Ameandaa mambo mapya. Amefanya mambo mapya. Na ombi langu, madhabahu ya maana isikaukiwe maombi ya shukrani. Isikaukiwe sadaka ya shukrani. Haleluya. Tumekuwa wanafunzi wake Mungu. Hatuwezi kuhimizwa kutoa fungu la 10, wala hatuwezi kuhimizwa kutoa sadaka ya kawaida, sadaka ya amani. Kwa sababu gani? Tumekuwa wanafunzi wake Yesu. Tunaujua umuhimu wa kufanya hivyo mbele za Baba yetu wa mbinguni. Na sadaka ya shukrani tumejua ndiyo password ya kufungua moyo wa Mungu. Kwa nini tusiitumie?
Sadaka yako ya kukuuma siku zote hakikisha ni ya kumshukuru nani? Mungu. Maana moyo wako utazidi kukaa kwake na hatokusahau milele. Na ni ukipiga tu yowe, mbingu zimesikia. Mbingu zimefanya nini? Zimesikia na msaada umeshuka. Haleluya. Hii sio silaha ya kumshinda shetani zaidi na zaidi. Moyo wenye kushukuru unaupendeza sana moyo wa Mungu. Na Mungu anawatafuta hao wanaomshukuru halisi. Haleluya. Hao wanaomshukuru halisi. Na tujiulize tu kanisa, ni sadaka gani ngumu kwetu kutoa kama sio ya shukrani? Ni sadaka gani ngumu kutoa kwetu kama sio ya shukrani? Fungu la 10 wengine unaweza ukaskip na Mungu asikuhukumu. Unaweza ukaskip na Mungu asifanye nini? Asikuhukumu. Mahusiano yenu bado yanaweza kubaki vile vile. Utaendelea kubaki kuwa mtumishi wake, utaendelea kubaki kuwa mtoto wake, utaendelea kubaki kuwa rafiki yake na mtu wake. Lakini kuna vitu vikubwa Mungu anataka kuvifanya kwako. Ufunguo ni shukrani. Haleluya. Ufunguo ni nini? Ni shukrani. Na hii shukrani ni ya mahusiano yako wewe na Mungu yaliyo makuu zaidi. Maana hayategemei mtumishi kukwambia Mungu anataka ushukuru. Mungu atakwambia ndani yako shukuru kwa hiki, ni kwa mtumishi wake, ni kwa mtu yoyote. Wewe Mungu akikwambia fanya, fanya, kwa sababu baraka zake ni kubwa mno. Kama Rahabu amepata nafasi, yeye na ndugu zake, baba yake, mama yake na ndugu zake, kwenye ufalme wapi? Wa mbinguni. Sisi tuliostahili, tunaostahili, tuliofiwa msalabani na Yesu, si zaidi? Si zaidi? Yaani Mungu akitazama duniani akifikiria watu wa kuwabariki, watu wa kuwazidisha, watu wa kuwaongeza na kuwaongeza, watu wa kutawala, watu wa kuwa matajiri sana, awaangalie kina nani kama sio sisi? Haleluya. Ukiweka nadhiri yako kwa Mungu, wala sio isiwe fungu la 10, mwambie Mungu nitakushukuru. Nitakushukuru kwa moyo wangu. Alafu uone Mungu atakayofanya. Peleka maombi ya Mungu, mimi ombi langu ni hili, ukinifanyia hili nitakushukuru zaidi ya kukushukuru. Asubuhi tunakutana na muujiza wako kwa majibu uliyoomba. Haleluya. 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 Kwa sababu ya maombi haya ya shukrani tuliyokuwa nayo hizi siku tatu, kuna jambo kwenye ulimwengu wa roho Mungu amelifanya ambalo alilifanya tangu mwanzo wakati anaumba ulimwengu. Kwenye Mwanzo 1:3 alisema, na iwe nuru, na iwe nuru, ikawa nuru. Nuru inaponya, nuru inabariki, nuru imelishinda giza, inalishinda na italishinda giza. Na ndivyo anavyosema, nuru ya Mahanaimu imeangaza kuponya, kuokoa, kubariki, kufungua, kuinua na kulishinda giza. Nuru ikiangaza, giza linakaa wapi hapa? Akija wa giza anajulikana. Kwa sababu gani? Nuru inafanya nini? Inaangaza. Nuru inayatoa matendo yote ya giza nje. Walio gizani wakiingia hapa wanaiona nuru, wakiipata nuru na wao wanakuwa nuru. Haleluya. Nuru imeangaza. Na anasema kila mtu achukue nuru hiyo na aende nayo. Mwaka ulioanza, maana mimi sisubiri uishe, umeshaanza mwaka 2000 katika roho umeshaanza. 2023 umeshaisha, kwa sababu umeshaisha na shughuli zake, maadui wote wameshashughulikiwa. Kwa hiyo mwaka mpya umeshaanza. Ndio maana tunashukuru kwa sababu tumepewa, tunao. Na huu mwaka umebeba nuru, umebeba haki. Hiyo ndio itakayoenda kuonekana kwetu, ndio itakayoenda kuonekana kwenye madhabahu yake. Haleluya.
Hakuna miungu itakayoshindana na madhabahu hii ikastahimili. Hakuna. Hakuna mapepo yatakayokuja yakastahimili kukaa hapa, hata kama yako ndani ya watu, hayatoweza. Hakuna mizimu itakayo, hata ikiwa imejificha huko vijijini, haitoweza kukushikilia wewe hapa, kwa sababu nuru imevunja protoko zote. Nuru imelishinda hilo giza. Ndicho amekikusudia Bwana Yesu kwa maisha ya kanisa na mtu mmoja mmoja. Maana kama amekizidishia kiti chake utukufu wake, amevika kanisa lake vazi la utukufu wake, utakatifu wake, uwepo wake, utiisho wake, udhihirisho wake, na ametengeneza mazingira ya kiroho ya kwamba ukiita Baba unamuona amekaa hapa. Haleluya. Tutasema sisi ni yatima? Tutasema sisi ni wakiwa? Kwa sababu gani? Baba tunaye, naye anatukumbusha mahusiano yake yeye na sisi, ya kwamba hakuna wa kuweza kuyavunja wala hakuna wa kuweza kuyavuruga, kwa sababu amelipa gharama. Amelipa gharama. Nuru imeangaza na maisha ya kila mwana Mahanaim yaangaze sasa. Yaangaze sasa. Nuru ifike kwenye biashara zako, ifike kwenye ndoa yako, ifike kwenye kesi zako, ifike kwenye madai yako, ifike kwenye uzao wako, ifike kwenye uchumi wako, ifike kwenye maeneo ambako jina lako linatakiwa lichaguliwe, lipandishwe, limefichwa. Faili hilo linaenda kuonekana kwa jina la Yesu. Ni wakati wa ushindi. Ndio maana ameiachilia nuru. Ndio maana ameiachilia nuru yake iangaze. Na hii nuru hakuna wa kuizima. Haleluya. Kwa sababu hata dhambi zetu hazijaweza kuizima hiyo nuru. Ndio maana amesema anayafuta makosa yako wala hayakumbuki kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu kusudi la Mungu na wewe hapa duniani ni uangaze. Akikuacha katika dhambi zako huwezi kuangaza. Ndio maana atakufuata kwenye dhambi zako na kukutoa na kukufanya mpya na kukuvika vazi la sifa na utukufu ili uangaze kwa ushindi. Aliye na agano na Mungu hajawahi kuachwa. Mungu hajawahi kuacha mwenye agano naye. Anamfuatilia popote aliko. Popote aliko. Ndio maana sidhani kama kati yetu wote kanisa hapa tulioko tumezaliwa tukaukuta wokovu. Tulio watu wazima na sisi vijana. Wokovu tumekutana nao kwa taabu. Si ndivyo? Yesu ametufuatilia na kututafuta tulipokuwa na kututoa. Na ametupata na anajivunia. Haleluya. Yesu amekupata na anajivunia. Haangalii ulikuwa wapi, unafanya nini. Anachoangalia ni sasa hivi amekuangazia nuru yake na amekutoa wewe uwe nuru kwa mataifa. Ukitembea unavuta watu, wala ufukuzi watu. Haleluya. Maana hivi ikitembea, ikitajwa popote, inavuta watu wala haifukuzi watu. Kwa sababu gani? Nuru imeangaza. Haleluya. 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 Kwenye ile Waefeso 1:3 mpaka 6. Nataka kila mmoja aondoke na hizi baraka.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa mbingu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa rohoni ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na urithi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametueemesha katika huyo mpendwa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Baraka zote za rohoni na za mwilini Fuatane na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwa hizo ulichaguliwa, kwa hizo umepewa. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako, Mungu alikwisha kukuchagua. Mungu alikwisha kukubariki. Mungu alikwisha kujua na kukuweka mahali uliko kwa ajili ya utukufu wake. Hakuna wa kubatilisha. Wewe ni mbarikiwa. Sema kwa nguvu, wewe ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Sijasikia. Mimi ni mbarikiwa
Mimi ni mbarikiwa
wa baraka za rohoni na za mwilini,
wa baraka za rohoni na za mwilini,
na hakuna wa kuiba tena
na hakuna wa kuiba tena
wala wa kuzuia tena, maana imeandikwa, na hakuna wa kubatilisha.
wala wa kuzuia tena, maana imeandikwa, hakuna wa kubatilisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Hivi ndivyo alivyokusudia Mungu, na kwa sababu hii ndio maana tunamtukuza yeye, ndio maana tunamshukuru yeye, kwa sababu tumejua ya kwamba sisi ni wabarikiwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Tena sio baraka tu za mwilini, na za rohoni, yaani za kufukuza mapepo, za kuangusha ngome, za kuvunja falme na falme na mamlaka tumepewa, za kuponya, za kufungua, za kuokoa tumepewa baraka zote za rohoni na za mwilini. Ina maana mamlaka aliyonayo Yesu imo ndani yako. Ni wakati wetu sasa kuiactivate itoke nje. Ikibaki ndani shetani na akaona, maana anatugandamiza tusijue, hataki tujue vile tulivyo ndani, anataka tujue vile tulivyo nje. Sasa sisi tumejua vile tulivyo ndani, na itajulikana nje vile tulivyo ndani, ya kwamba tuna mamlaka isiyo ya dunia, tuna mamlaka isiyo ya kawaida, isiyozuilika mahali popote. Haleluya! Shukrani, shukrani, shukrani. Naamini kila mtu moyo wake umejiandaa kumshukuru Mungu. Hata kwa maneno yako ya kumshukuru Mungu yanahitajika sana. Maneno yako ya kumshukuru Mungu yanahitajika sana, maana Mungu anachotazama ni moyo wako, na ndani ya ile kwenye moyo wako anaitazama ile nia ya kumshukuru yeye. Unapomshukuru Mungu, ina maana unamtukuza yeye, na Mungu anataka kutukuzwa. Hii ndio sifa iliyopo kwenye shukrani. Unapomtukuza yeye anafanya zaidi. Unapomtukuza anafanya zaidi. Ina maana amejua huyu mwanangu anategemea nguvu zangu, uwezo wangu na mamlaka yangu. Nisipofanya, si anajiaibisha yeye mwenyewe. Na wapi Mungu amejiaibisha? Nionyeshe kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo, wapi Mungu amejiaibisha? Wapi Mungu amewahi kujiaibisha jina lake kwa hao wamtumainiao? Haleluya. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Wamtumainio Bwana. Naomba tuimbe alafu tujiandae sasa kuomba maombi ya shukrani. Tupeleke maombi ya shukrani, alafu mengine yataendelea. Nadhani angeambatana na sadaka kabisa. Nadhani maombi haya tukiwa tunaimba hii nyimbo, tutoe sadaka alafu tuombe, alafu tutaenda kwenye hatua nyingine.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wamtumainio
Tumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
hawata milele. Wamtumaini
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
hawatatikisika. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele.
Bwana Yesu, Mahanaimu inayokutumaini na kukutegemea wewe haitatikisika milele na milele. Wana Mahanaimu walio wanafunzi wako wanaokutumaini na kukuamini na kukuabudu na kukutegemea hawatatikisika na lolote lile, maana mioyo yao iko madhabahuni pako. Bwana Yesu, tunaleta sadaka za shukrani, tunaileta mioyo yetu kwako Bwana Yesu. Hatuna pengine pa kuipeleka ikawa salama isipokuwa kwako Yesu Kristo, uliyeiumba na kuijua, ndio tunairudisha kwako Bwana. Na shukrani za mioyo yetu ziuguse moyo wako, na kwa kuwa zinaugusa moyo wako Bwana, tunaomba ukatende mambo makuu, ukazidi kutenda matendo makuu yale uliyoyaahidi, yale uliyosema tunakwenda kuyaona. Ni kwa sadaka hizi za shukrani Bwana, moyo wako ukakumbuke maombi ya Mahanaimu, ukakumbuke madhabahu yako ya Mahanaimu, agano lako la Mahanaimu. Ndio maana tumekuja kukushukuru kwa sababu tumegundua uko pamoja nasi, hujatuacha na hautotuacha na hautoacha tuaibike, kwa maana umenyosha mkono wako na kuinua juu ya Mahanaimu na kufanya yaliyo matendo yako makuu. Umeiangamiza miungu, umeiangamiza miungu na hizo falme. Na sasa Bwana tunakushukuru, maana kiti cha utukufu wako, kiti chako cha enzi, kiti chako cha enzi Bwana kimeirejesha Mahanaimu kwenye nafasi yake, kimeirejesha Mahanaimu kwenye nafasi yake ile uliyoikusudia kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. E Bwana, waliokutengenezea madhabahu, waliokutengenezea madhabahu kwa shukrani zao, e Bwana usinyamaze, e Bwana usinyamaze, e Bwana ukumbuke sadaka zao, ukumbuke sadaka za shukrani na maombi yao, na ukawatendee sasa, na ukawatendee sasa, maana hawakuona mwingine wa kumtolea zaidi ya wewe Bwana Yesu. Wameleta mioyo yao kwako Baba, naomba sadaka hizi ziwe ni za kiagano, maana tumezileta kwako kwa moyo wa shukrani, tumezileta kwako kwa shukrani. Tumejua maana ya shukrani, ya kwamba tunaileta mioyo yetu kwako, na tunapoileta mioyo yetu kwako umetuambia tufurahi, nasi tumepokea neema ya kufurahi, tumepokea agano la kufurahi, agano la kicheko, agano la amani, agano la upendo wako, agano la kufanikiwa, agano la utajiri wako Bwana, tumelipokea kwa siku hizi tatu, maana umekusudia wewe na ulioyafanya ni makubwa zaidi ya haya ambayo tumeomba Bwana Yesu. Utukufu na heshima na shukrani na enzi ni za kwako. Kutana na moyo wa mtoto wako mmoja mmoja. Chombo hichi kishikwe na malaika zako watakatifu Bwana, ili sadaka ya leo inapoingia kwenye chombo hiki cha shukrani iwe ni cha tofauti sana. Utukufu wako uwe mkuu sana Bwana mahali hapa. Madhabahu yako ni madhabahu hii ni ya kwako, tawala Bwana. Napokea mwenyewe mioyo ya watoto wako, pokea mwenyewe mioyo ya watoto wako, tunawaleta kwako Baba, ni katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki kila moyo unaokutolea na wajamaa zao, na wajamaa zao Bwana, walioambatanisha na maombi haya ya shukrani na sadaka ya shukrani Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen. Amen.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema.